Jamani, mkoba mzuri, mashallah. Asante jamani, ubarikiwe.
Amina. Mimi mwenyewe nasema hivi, nashukuru kwa kushukuru. Umeshaelewa? Hata kama ni kidogo. Aliyezoea kushukuru kidogo, hata akipewa kikubwa lazima atashukuru. Lakini kuna wengine ambao waliozoea kushukuru vikubwa, akipewa vidogo kushukuru ni ngumu sana. Umeshaelewa vizuri? Na mimi nafanya hivi ni kwa sababu ya mahaba yangu kwako. Mimi nina mapenzi ya dhati kwako. Sio, umeelewa vizuri? Mimi nakupenda sana. Na nia na lengo langu la dhati kabisa, mimi na wewe baadaye kuwa mke na mume.
Kweli?
I'm very sure.
Jamani, asante, barikiwe.
Amina. Huu mkoba kwa bei ya jumla ni pale dukani yani, kwa sababu sisi wazee wa kukopesha limited, kwa bei ya jumla kabisa yani 30,000. Kwa hiyo sisi tukipita mitaani kwenda kuwakopesha kina mama, unakuja kukuta hii hapa 40, 45 kwa mwezi mmoja, unapatia bukubuku zako, maisha yanakwenda.
Ubarikiwe sana, nimeupenda, mzuri kwa kweli.
Umeona? Hata hichi hapa hichi. Umeona hichi? Huu hapa huu. Ukiwa mama K na nini?
Natia nepi nini?
Unatia nepi, unaenda kliniki mwenyewe, mtoto wa kike mtoto mapara na nini, umejiachia. Inakuwa very smooth.
Karibu. Ah, mjomba. Karibu mjomba.
Oh!
Ah. Mjomba ni wewe?
Asalamu alaykum.
Karibu sana. Karibu salama. Karibu sana.
Sasa hapa.
Nzuri kabisa.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Naona mambo yako sio mabaya sasa.
Hayatisha kinguru maana meno niambie. Karibu sana mjomba.
Asante sana.
Karibu kabisa. Hapa ndio kwetu.
Unajua nafika kule juu nauliza. Ukiangalia mazingira yazidi badilika mno. Kwa nipita hapo nyuma nikalie mzee wako akanielekeza akanifika mpaka hapa ndo nikafika, nikatambua hani pale.
Mjomba tembele. Karibu sana mjomba.
Usijali. Wewe ni mama yangu eti.
Ah, mimi sio mama, mimi mjomba wako. Mimi mjomba wako. Mama yako na maziwa, mimi na maziwa.
Vipi naona mazingira humu ndani yabadilika sana.
Kimya shangazi yako hayupo, niko peke yangu hapa.
Zimetokea ondoke zake hajarudi hadi leo.
Hivi kwa nakuuliza, hii safari umefika hapa moja kwa moja au unapita njia? Baki sikucheleweshe.
Mjomba, leo nikufahamisha jambo moja. Kama boti hapa ya shati ya nanga.
Yaani unakuishia hapa hapa.
Ehe.
Mjomba. Wewe hapa utaweza.
Mjomba, nitaishi maisha yote
Hapa mjomba wangu, mwendo wa pikipiki hamna reverse hapa mpaka ushuke. Chakula aina moja tu. Hiyo mboga ukali hapo tembele kwamba soga yetu tembele ndo mboga yetu tembele.
mjomba. Nakueleza hivi. Kama ugali nitapika mie, kama ubwa nitapika na mimi na kale kachuzi chaka cha chukuchuku chenye chumvi kwa mbali. Ehe.
Sawa, mimi sikatai, lakini sasa utaweza wewe hapa? Maana hapa waya mwendo wa pikipiki hapa. Ukitaka reverse mpaka ushuke. Hamna reverse hapa, mbele kwa mbele.
Mjomba, hapa si kitonga heti.
Basi karibu.
Wala si jela. Nitaishi vile vile.
Utalala ndogo zako chini pale kwenye chumba kile pale, hamna shida.
Bali sawa.
Hamna tabu, karibu.
Mimi mpambanaji heti.
Akampambanaji karibu mjomba.
Ehe, mimi mpambanaji wewe unafahamu. Zile kazi zetu za pwani wazifahamu vizuri.
Unajua wewe mtoto wa dada, karibu.
Jirani. Arija.
Abe.
Kunya hapa mara moja. Nataka kuzungumza na wewe bwana. Mimi nilikuwa amefara chumvi kule, nilikuwa amebandika mboga. Lakini kwa kweli lazima leo nisungumze ambayo iko moyo yangu. Unajua moyo yangu mimi ameshapenda wewe sana. Kwanza mwanamke mzuri namna hii. Kama malaika. Alafu sasa kitu ingine. Angalia hata hii maandishi hii. Japo mimi hata kama najua soma. Kama ni lama achapa ng'ombe yake Mungu nipoteni hata mara moja. Alafu ingine naye shangaza hii rangi yako namna hii.
Hii rangi imepaka kwa kweli imetoka Marekani. Mwana Tanzania amezunguruka, mimi hajaona mwanamke aliyepaka rangi namna hii. Hajaona bado. Lakini wewe umependeza namna hii. Alafu kitu kingine sasa. Kama nakubali mimi haki ya Mungu, nakupa ng'ombe ya mzee ya ulisi. Nakupa ya kwangu. Na kama unasema hapa mjini hutaki kuondoka, nafungulia biashara. Achana na hii mzee hapa kwanza kafufupi ana rumbo kubwa. Ila hawezi kasi. Mimi kama naendana na wewe. Nasema amepaka mkoyati.
Kwa hiyo hapo umefuata chumvi au umekuja kuongea?
Sikiliza, siku zote kama naanza safari moja namalizia na nyingine. Lazima nipate nafasi hii kutumia kuzungumza maneno yangu. Maana ingekuwa wewe umenipatia hata sumu, ningekutwangia, tungekutana pembeni pembeni, tungemaliza matatizo. Hebu kuwa na huruma, mimi mtoto wa mwanamke mwenzako bana. Mimi kama napenda, mimi ni black and white. Lazima kama kuna jambo inakereketa kereketa, lazima nizungumze. Mimi mtoto wa kiume. Hata kama hujanipa hiyo shumbi, potelea pote. Mimi kama nakubaliana mimi. Oh, haki ya Mungu, Mungu anakuwa mzuri kabisa. Lakini Hadija, raua mimi jamani, ramalisa mimi.
Hivi unajua kama mimi ni mke wa mtu?
Mimi natembea na majira.
Tena mtauawa sana mwaka huu. Nitawaua. Wewe umekuja kufanya nini hapa kwa mke wangu?
Ilikuwa imefara shumbi.
Umepata chumvi hapa palikuwa dukani. Umekuja kuchukua chumvi hapa kwa mke wangu ili duka nakuuliza.
Zamani mzee, mimi naona kama wewe umenunukuu mimi vibaya. Mimi nilikuwa namueleza hii shemeji yangu, jirani yangu msuli, kwamba mimi kwa kweli nitakuja kufariki dunia kwa sababu mbwa anashambulia mimi kama shamba.
Acha upumbavu bwana wewe. Kwa hiyo umeona kwa mke wangu mimi ndio hoja kuchukua neti mke wangu awe neti kwa upumbavu wako. Yaani wewe umemwona mke wangu amependeza, ana manjumati, mtoto mweupe, alafu utakuja kunifurugia hapa. Wewe
Sia, kuona fogea jirani, nafogea jirani, nafikiri mimi naogopa wewe. Sikogopa hata dakika moja.
kwa hiyo wewe na mimi unanifokea mimi mwenye nyumba wewe. Unajua
Nakwenda.
wewe.
Samahani mzee.
Kura dantani nara weekend ya blues nao. Ananitia hasira mke wangu. Mke wangu nikimuua yule, nikimteketeza yule, nikimpasua ubongo yule, nikimshindilia hii bunduki.
Ah, usifanye hivyo mume wangu. Hivyo mume wangu, usifanye hivyo.
I love you.
Nakupenda pia.
Atakuja kuniharibia mke wangu mzuri kama.
Hapana mume wangu, siwezi kufanya vitu kama hivyo bwana.
Twende.
Nini sasa tena jamani? Nini sasa?
Nini sasa hiyo vipi?
Sasa mbona wewe mwenyewe si ndio ndani umenilampisha na kila kitu, sasa nini tena mbona na mikwiji na nini inakuwaje?
Unajifanya unajisaulisha au?
Mimi binadamu.
Ovyo, binadamu mwenyewe uko wapi? Angalia ulivyokupunusu hapo ulipo.
Eh? Unataka nini shida yako wewe?
Jana usiku tuliongea nini na saizi unatoka wangu wangu kama unampeleka mzazi hospitali kitu gani?
Ah. Yaani kama humu ndani kila kitu ndio wewe. Kupika, kuvaa, mimi si unajua nakula kwa ajili yako. Mimi ndo kibenteni. Sasa kama unataka majirani asubuhi wajue, oh kibenteni na nini? Niambie.
Hivi unahisi kwamba hata kama ningekuwa unagaramia wewe mimi naweza nikakuomba hela kula nje? Si lazima ungeacha ndani.
Mimi kibenteni. Au unataka watu tena wajue tena kumekucha tena kibenteni huyo anaanza unataka nijazie nzi, si ndio?
Jana tuliongea vizuri ndani kwamba utakuja kukikucha asubuhi tunaenda kupima. Haya nini sasa?
Kupima wewe juzi umenipeleka mwenyewe. Mimi unajua kabisa nilivyokuwa, yani nimepima juzi, jana tumetoka kwenye show game, mtu raundi ya kwanza KO, mtu chali. Sasa kwa hivi nilivyokuwa tena nikapime tena nini?
Kwani unadhani namaanisha hivyo? Alokuambia wewe kupima na miguvu si kupigana nani? Kupima kunaenda na huko?
Si tu juzi nimepima nikajulikana mimi najiweza, ndio maana nikapanda stage. Sasa unataka nipime nini tena? Una hila wewe.
Yaani nyie watu wadogo wadogo mna visa nyinyi. Yaani hamuelewi. Mungu huyu jamani. Mimi nimekwambia twende tukapime ukimwi, tukapime afya.
Hii swala mbona unaling'ang'ania sana?
Kwa sababu lina umuhimu.
Muhimu kwako wewe, mimi kwangu halina umuhimu.
Aka. Kwa hiyo kwako?
Haina umuhimu.
Kwa hiyo mimi nataka twende. Ikishindikana kila mtu ale 50 zake.
Ah, kumbe kundeksia kote umejizungusha hapa. Kumbe ulikuwa unataka kuniambia kiaina aina ya nini sepelapa, si ndio? Ni gozi, si ndio? Ni timu zangu.
Basi kwa ubishi wako.
Unajua mimi na wewe tulikuwa tunalingana miili yetu. Kwa hiyo Ushani na nini nini? Yaani ile maisha yote umechukua wewe, mimi umeniachia matatizo, unaniona hivi kwamba kila mtu ajue maisha yake, si ndio hivyo?
Asubutu. Wewe ushawahi kupata unene kama kwangu? Hebu niangalie kwa. Hivi. Hivi angalia mkono. Ah. Unajifananisha tu kijinga kijinga. Yaani ukinenepa kama mimi wewe si una ha.
Aya. Mimi?
Wewe mbona muongo wewe?
Ha! Mimi mwenzangu nilikuwa mnene, muulize mamangu kipindi anaitwa Mama Kijacho. Mimi nimezaliwa na kilo 9.
Asubutu.
Asubutu.
Nimekukuta dogo mbu hivyo hivyo na nakuacha dogo mbu hivyo hivyo kwa kukosa kufikiria kwako. Mtu uelewe hata kidogo.
Sema umenikwarura, umenipalasa palasa. Sikuwa hivi mimi.
Ah, tuachana, unaenda uendi?
Siendi.
Basi toka.
Mimi siendi kupima na kuondoka, naondoka zangu.
Nenda.
Naenda ndio.
Ah, ovyo.
Ovyo mwenyewe wewe.
Na umekonda vibaya baba.
Ah?
Eh.
Nimekonda umenikondesha.
Ah, nani akukondesha wewe dogo mbu, dogo mbu tunaenda bwana wewe. Ah.
Sawa.
Angalie.
Nasemaje? Wewe mwenyewe utanitafuta, mimi si unajua show zangu zilivyokuwa show kali.
Hebu niangalie loi 10.
Wewe nani?
Loi 10. Niangalie.
Nitafanyeje lakini nasema ah.
Utafanyaje? Nyoo, nendaga huko.
Na ndio maana mimi nikakataa kibenteni yangu mimi mwenzako nakuja na nguo moja nyatu nyatu, najua leo kesho hapa hapa fai. Unaweza ukapewa red card.
Sasa unakuja na nguo moja au nimekupa nguo moja? Hem, nenda bwana, usitaki tuaibishane hapo. Tena usinijazie watu, nenda bwana wewe. Ah, miwani kama kobe bure hapa.
Mimi wewe.
Eh, kumbe nani?
Mwanamke umekomaa wewe.
Ni utajijua mwenye kama mimi beberu au la.
Kama wewe. Basi tulikuwa na kustai tunakuficha ficha.
Na usinitie hasira nikakudondokea nikakuua wewe dogo mbu, nenda huko.
Wewe mimi nidondokewa na container na mwenzako nikatolewa niko mzima.
La!
Na hospitali sijapelekwa.
Bwana nenda eh.
Itakuwa wewe uje uniangushe. Sema kwa sababu wewe ushanimaliza na mambo yetu yale. Sawa umeniweza.
Basi nenda baba, ila usikasirike.
Mambo vipi?
Salama vipi?
Salama tu, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Salama tu. Samahani, si kama labda nakupoteza muda wako.
Usijali.
Mimi ni mwenyeji wa Pemba. Unajua nilikuwa natafuta ile dhahabu. Ehe. Nikimaanisha kwamba hupatapo dhahabu basi ujue katika maisha yako tayari ushafanikiwa. Wanifahamu vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo dhahabu niliyokuwa naitafuta muda mrefu, naamini leo hii nimeiona.
Zabu ipi tena?
Safi sana, una swali lako zuri sana. Nikimaanisha kwamba wewe ndio dhahabu ile yenyewe.
Mie?
Yeah. Kwanza nikiangalia hilo jicho lako, kidola chako, uonesha dhahiri kama wewe ni binti ambaye umelelewa maadili yaliyo mema. Hiko kipini na data. Kwa nimepita wengi nikawaona, lakini kama wavaa vidola hivi boi hivi kona hapa, nikipeleka Pemba nitawekewa kitimtim na ndugu zangu. Lakini wewe jinsi ulivyo naona dhahiri kwamba waendana na wale mabinti wa kule Pemba.
Asante.
Nashukuru. Kwa hiyo nisipoteze muda wako, vipi una simu hapo?
Hapana, sina simu.
Jinsi ulivyo kosaje simu?
Kweli? Sina simu.
Sasa nitakupataje?
Mimi kama nilivyokuambia mara ya kwanza, sina simu, hata namba yenyewe sina.
Labda nikwambie usichukulie muuni. Maana vijana wa Bongo wengi waona wauni, huwalimu wa mabinti zetu huwalimu. Mimi dhamira yangu nipate hiyo namba ili nijue mazingira ya kwenu, nijue familia yako, ili nije na mzee wangu tujizungumza. Kwa maana kwamba nimekupenda, labda nifunguke hivyo nielewe. Na si mdomoni tu. Nataka nikuoe.
Unioe mie?
Ehe.
Kwa kweli umeshachelewa, nina mchumba wangu na barua imekuja kutolewa na mahali pia.
Sikiliza kwanza. Hey!